Mara baada ya kutokea kwa tukio la kijana Janet Chazi, mkazi wa kata ya Kasamwa, kufariki dunia kwa kunywa sumu ya panya, Ayo TV na Millard Ayo imemtafuta mwalimu kutoka shule ya sekondari Nyabubele kusimulia alivyomfahamu mwanafunzi huyo kitaaluma. Akizungumza na Ayo TV, mwalimu huyo aitwaye Shija Shahala amesema wamesikitishwa na tukio la kifo cha mwanafunzi huyo ambaye kitaaluma alionekana kufanya vizuri katika masomo ya sanaa, huku akiwaomba wazazi kukaa karibu na watoto wao.
Kuhusiana na tukio la kifo cha Janet Chazi kimeweza kuishtusha shule kwa ujumla, pia hata jamii. Kwa jinsi nilivyokuwa namfahamu Janet Chazi, alikuwa ni mwanafunzi tu mtiifu, mwenye nidhamu, lakini pia alikuwa na juhudi kwenye masomo yake. Kabla ya hapo darasani kiufupi hakuwa anafanya vizuri sana au hakuwa anafanya vibaya sana, lakini matokeo yake yalikuwa ni matokeo ya kawaida. Wakati mwingine anaweza akashika nafasi ya kuanzia 10, yani ni kati ya 10 hadi 20 alikuwa anaonekana kwenye darasa lao. Kwa kweli hakuwahi kuelezea sana chochote kile kuhusiana na maswaibu ya nyumbani. Kwenye masomo ambayo alikuwa anaweza kidogo ni haya masomo ya hati. Kwenye Kiswahili, English pia alikuwa anajitahidi na jiografia. Lakini kwa changamoto sana ilikuwa ni kwenye hesabu kidogo na fizikia pia. Kwa kweli kwa shule tulikuwa hatujagundua kwamba ana ujauzito. Kitu ambacho naweza kuambia, kwanza nianze na kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi, kitu ambacho naweza nikawaambia, cha kwanza wajikite katika elimu. Sababu kuu ya msingi ya kupelekwa shuleni ni kutafuta elimu. Wasiende kufanya mambo mengine ambayo ni nje ya kile walichopelekwa shuleni. Kingine cha pili, wanafunzi pia wasijihusishe na swala la mapenzi ambayo inaweza ikapelekea kupata mimba za utotoni, mimba ambazo kipindi anasoma, mimba za ambazo si muda maalum. Ni kifuata kingine kwamba wanafunzi pia akiona ana changamoto kubwa sana ambayo hawezi kuitunza yeye mwenyewe kwenye moyo wake, pia ni rahisi sana kumuona mwalimu, kumuelezea changamoto ambayo anaipata, kupata utatuzi wa haraka. Pia sio hivyo tu, anamuona hata mzazi wake amuelezee ile shida, sio kwamba akae nayo kwenye moyo wake. Cha pili, wazazi ninachoweza kuwashauri au kuambia ni kuhusiana na kuwa karibu sana na watoto. Watoto wanapata changamoto nyingi, lakini anashindwa aanzie wapi. Kama wewe mzazi ukiwa mbali sana na mtoto wako, kinachotokea mtoto anakosa namna ya kuweza kumwambia mtu yoyote, ndio maana anaweza akachukua maamuzi ambayo sio sahihi.